Karibuni na ujambo ndugu msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako hii pendelevu ya The JoFa Media. Kwa niaba ya timu mzima ninawakaribisha kwa matangazo yetu ya Jumatatu hii ya tarehe Aprili 8 mwaka huu wa 2024. Anayewakaribisha ni mimi Mmolelwa Msekijide. Katika yale tunayoandalia leo, watu 8 wauliwa huko Otomabere mkoani Ituri. Wanaotajwa kuhusika ni wapiganaji wa ADF. Nayo mashirika yanayotetea haki za binadamu wataka jeshi la serikali lifunguliwe mashtaka maeneo hayo. Kwa nini? Mtazamaji pia msikilizaji wetu, wacha nikuachie ujumbe huu. Mara utakapomaliza kutufata usiondoke, lakini naomba ujiunge nasi kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili utupe nguvu zaidi, na huu ni uungaji wako mkono kwetu. Naam. Tuliokuandalia leo ndugu msikilizaji pia mtazamaji, vifo vya Wakongomani haviheshimiwe tena duniani wala haviwekewe mahanani ili ulimwengu uweze kufuatilia kinachoendelea haswa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mauaji ya watu huonekana kama vile mauaji ya nyama. Mwishoni mwa wiki Jumamosi ya tarehe Aprili 6 mwaka huu wa 2024, watu 8 waliuawa kwenye kitongoji cha Otomaber kwenye mtandao wa barabara itokayo Eringeti eneo la wilaya ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini kwenda Komanda wilaya ya Irumu mkoani Ituri. Kwa mujibu wa Bwana Christophe Munyenderu aliye mratibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalotetea haki za binadamu kwa jina la CRDH wilayani Irumu, huyu amesema genge la magaidi wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, wenye asili ya Uganda waliwatokelea wakaaji waliokuwa wameanza kurejea makwao baada ya kuishi wamoja mafichoni na wengine maeneo waliohisi kuwa usalama kwa muda wa siku kadhaa. Waasi hao walianza kuwaua kinyama watu wasiokuwa na hatia yoyote ile. Maeneo ambayo waliuliwa wakaaji hao ni kati kati ya kambi mbili za kijeshi, kama alivyodokeza mtetezi huyo wa haki za binadamu ambaye ameomba gavana askari wa mkoa wa Ituri Jenerali Johnny Luboya Nkashama kufanya uchunguzi pamoja na kuwafungulia mashtaka askari waliokuwa kando kando ya eneo kulikotokea mauaji, kama anavyoeleza hapa mwanaharakati huyo Christophe Munyenderu.
Watu nane wameweza kuuawa kwa usiku ya tariki 6 mwezi huu wa 4, ambapo huyo muhuni anayezaniwa kwamba ni ADF aliweza kujitokeza kwenye mji ya Otomaber, na hapo ameweza kuwaua raia mnane, na miongoni mwa hao raia mnane kunapatikana wamama sita, na miongoni mwa hao wamama kunakuwa wambilikimo, yani Wambuti na wababa mbili. Na ndio maana tunaomba kwetu kwa mkuu wa jimbo, zaidi sana gavana wa jimbo letu la Ituri, aweze kupana oda kwa wale ambao wanasimamia sheria ya kijeshi waweze kushuka ili waweze kufanya ile ambayo tunaita ma enquête, na izikuwe ma enquête indépendante, waweze kuingilia kwa undani ili tuweze kujua ni nani ambaye ameweza kufanya hiyo mauaji ya waraia wetu ambao wameweza kufariki. Na tunaendelea kusema kama yale ambayo inakuwa ikipitika, tunajiuliza eti ni ADF ama kunakuwa hata wale watu wengine ambao wanajitokeza kwa kujigeuza ma ADF, na mtaweza kujua kama wale wa ndugu zetu ambao wameweza kuuawa waliweza kuuawa katikati ya kambi mbili za jeshi letu la Kongo, na hata hakuna kilometa. Yaani tunajiuliza kwa nini adui ameweza kuwaua watu, namna gani adui anaweza kuwaua watu katikati ya kambi mbili za jeshi ya Kongo. Na ndio maana tunasema kwamba ni sharti kukuwe ma enquête, kwa sababu hakuna hata risasi moja ambayo liliweza kulia ili waweze kufyetua juu ya adui. Hakuna hata adui moja ambaye ameweza kukamatwa, hakuna hata maiti moja ya adui ambayo inaweza kuonekana, na hiyo inatuonesha kwamba ni sharti parquet militaire Auditorat militaire iweze kuingilia kati ili waweze kuoji na kuuliza wakuu viongozi ya jeshi ambao wanapatikana hapo, kwa sababu tangu huyu adui ameanza kuwaua watu Ndimo kwa tariki 29 mpaka sasa adui kona kuja anaua watu, anarudi kupori, anaua, anarudi kupori, na sisi tunaenda kuta kwamba ni sharti wakuu viongozi ambao wanasimamia sheria ya kijeshi waweze kuingilia ndani ili tuweze kujua kwa nini jeshi haiko napenda kufuatilia, ili tuweze kujua ni nini ambayo inaendelea katikati ya hiyo mambo ambayo iko nakuwa ikijitokeza kunako hiyo mambo ya mauaji ya wandugu zetu wa raia ambao wanakuwa wakipoteza maisha yao kila siku, na tunaenda kuta kwamba ni non assistance ya personne en danger. Ni sharti wakuu viongozi waweze kuingilia ndani. Raia wetu tunaomba mkuwe makini, raia wetu tunaomba mkuwe na nguvu, msiweze kucéder, tusiweze kuachilia ili kusema kwa sababu mauaji imekuwa mingi, ili tuweze kuachilia tena mamigini zetu, ila tu tunaomba kwa government ya Kongo waweze kuangalia namna gani ya kuweza kumaliza hii mambo ya ADF, na zaidi sana tunaendelea tukilia kusema waweze kuongeza idadi ya majeshi. Kwa nini government ya Kongo haipendi kufuatilia na kuweza kuleta jibu sahihi kwa ombi la raia, wakati tunaposema kwamba Walese Vonkutu imekuwa victim kila siku mauaji ya ADF na kuwa ndani ya usultani ya Walese Vonkutu huko, ni sharti waweze kuongeza idadi ya majeshi, lakini mpaka sasa government ya Kongo hatujui kama wanakuwa wakisikia malalamiko ya raia na hatujui kama ni mpaka lini wataweza kuweza kuleta jibu kwa malalamiko ya waraia ambao wanakuwa wahanga wa kila siku wa hii mauaji ya ADF.
Ni kupitia maelezo yake Christophe Munyenderu ndiyo nimetua nanga. Mulikuwa nami Mmolelwa Mseke Jide ninaye kutakia kila laheri, lakini usisahau ujumbe wangu ambao ni kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Komenti yako ndogo vile vile inahitajika. Endelea kuipenda kwa kuifata channel yako hii The JoFa Media. Hadi tutakapokutana kwenye ukurasa mwingine, nasema kwaherini.